Leo ni siku ya pili ya semina yetu pamoja na mwendelezo wa harambee yetu kwa ajili ya ujenzi wa studio ya Jerusalem Family TV. Kama tulivyojifunza kwamba Daudi alipata wazo la kumjengea Mungu hekalu na mtoto wake Sulemani akalitekeleza, na matokeo waliopata, walipata baraka iliyobariki maisha yao vizazi na vizazi, na mpaka Yesu akazaliwa ndani ya familia yao. Watu wa Mungu, ikiwa leo ni siku ya pili ya harambee yetu, tunawakaribisha uwe mmoja ya wale wa Israeli ambao walishiriki kwenye lile wazo la Daudi na Sulemani la kujenga hekalu, na kila mmoja alipata baraka ambayo ilienda kubariki maisha yake. Hivyo mtu wa Mungu ambaye umekuwa kila neno la Mungu kupitia madhabahu ya Jerusalem Family TV, umekuwa ukihudumiwa na Mungu kupitia huduma hii ya uinjilishaji kwa njia ya vyombo vya habari, tunakukaribisha tuweze kuungana kwa pamoja kuchangia ujenzi wa studio ili tuweze kujenga jengo ambalo tutaweka vifaa kama kamera, spika, mic, kinanda na vitu vingine hapo ndani vinavyohusisha masuala ya recording za video na audio, ili tuweze kurekodi masomo yetu na huduma hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi na imzalie Mungu matunda zaidi kuliko sasa. Hivyo unakaribishwa kuanzia leo kuweza kuweka ahadi. Fedha tunazohitaji ili kuweza kujenga studio ni shilingi milioni 30. Kwa kila mmoja tunamkaribisha kwa nafasi yake kuweza kuweka ahadi kwamba anachangia kiasi gani ili kuweza kujenga studio. Kama unanitazama kwenye video hii, karibu uweze kuweka ahadi yako, na muda unaopewa kukamilisha ahadi ni mwaka mzima. Mwaka huu wote 2024 tutakuwa tukitoa kidogo kidogo katika kile ulichoahidi mpaka kufikia 2025 tutaanza hatua za ujenzi rasmi. Hivyo karibu mtu wa Mungu. Kama unataka kuweka ahadi, tuma ahadi yako kwa SMS kupitia namba 07 19 08 60 17, 07 19 08 60 17. Na pia namba hii nimekuwekea kwa njia ya maandishi hapo kama unavyoiona. Tuma message ukisema kwamba unaahidi kuchangia kiasi gani, ili tuweze kukupata mawasiliano yako na tuwe tunakukumbusha kadiri mwaka unavyoendelea, ili sote tushiriki kwa pamoja kumjengea Mungu studio ambayo itatumika kufanya kazi yake. Karibuni wapendwa.